Kwa hiyo Mungu hataki tuvunje kanuni za afya ili tupate kuumia na magonjwa.
MAM Média, la voix qui informe le monde.
Bwana Yesu asifiwe. Tunafika wakati mzuri wa kuongea juu ya afya zetu. Jana tulikuwa naongea juu ya afya ya kijinsia au sante sexuelle, na leo tunaongea juu ya magonjwa ya mikono michafu. Magonjwa ya mikono michafu au maladie de mains sales. Wangapi walishaka sikia magonjwa ya mikono michafu? Kitu cha muhimu ambacho tunatakiwa kukijua ni kwamba Mungu anajali si afya yetu ya kiroho peke yake, lakini pia anajali afya yetu ya kimwili. Na tunapokuwa tunasumbuliwa na magonjwa, Mungu naye anakuwaka iko gêné. Anaona mtoto wake anasumbuliwa na magonjwa. Ni mtoto mzuri kiroho, anaomba vizuri, anafunga, anajizuiza na mabaya, lakini magonjwa yanamsumbua. Mungu naye anakuwa iko naumia. Kwa hiyo Mungu hataki tuvunje kanuni za afya ili tupate kuumia na magonjwa. Unaweza kujiuliza kwa sababu gani tunazungumzia magonjwa ya mikono michafu? Eske mikono tunjwe inakuwaka michafu? Sote tunajua ya kuwa mikono, mwandishi hapa anasema inakuwaka tusha tu, inagusa kila kitu. Uko natembea unasalimiana, kwa mwenye hayasalimiana depuis asubuhi, unagusa kupwanye ya mlango. Eske unajua mwenye aligusa kupwanye ya mlango mbele yako? Unaingia mu toilette, unagusa wanyama na unagusa vitu vingi, sawa vile hii mikrofoni yenye niko nagusa hapa. Hiyo yote tunapogusa kunakuwa na uchafu ambao tunaubeba. Sasa ukibeba ule uchafu apres kugusa vitu mbalimbali, kisha unaenda kutumia chakula bila kunawa mikono, unakuwa uko naingiza uchafu katika mwili wako ambao utakuletea magonjwa ambayo tunasema magonjwa ya mikono michafu au maladie de mains sales. Na watu wengine wanaangaliaka uchafu na mkono. Unampatia kitu anaangalia uchafu anasema sichafuki. Eske kuko mwenye alishaka angalia uchafu vile? Unajiangalia kwa mikono unasema mikono yangu haiko uchafu. Kisha unakamata kitu unaanza kula. Kunakuwa na uchafu yenye inaonekana ukigusa makala inaonekana kama umegusa makala, lakini kama mtu aliacha mikrobe, mikrobe ni tunaweza kusema ni uchafu ambao hauonekani kwa macho. Juu uone ile uchafu ifo naangalia na microscope. Sasa mtu ameacha uchafu yenye haionekani kwa hii microphone, na mie mimi naigusa. Nikiangalia hivi sitaona ile uchafu, lakini tayari uchafu iko. Tuko pamoja? Mikono inapokuwa inagusa vitu, mtu anakuwa anajichafua. Na magonjwa, mojawapo ya magonjwa ya mikono michafu kunakuwa na kolera. Wangapi walishaka sikia kolera? Tulishaka sikia magonjwa ya kolera. Kunakuwa na magonjwa sawa vile fievre typhoide. Tulishaka sikia na fievre typhoide. Kunakuwa magonjwa sawa vile dysenterie. Tulishaka sikia dysenterie. Lakini kuko tofauti. Kunakuwa na magonjwa sawa vile parasitose intestinale. Parasitose intestinale. Na hatutaenda ndani zaidi kwa yale magonjwa ambayo hayako ya kawaida. Magonjwa ambayo ni ya kawaida katika haya ambayo nimeyasema hapa ni kolera na fievre typhoide. Fievre typhoide ni magonjwa ya buchafu. Ukisikia mtu anagonjwa fievre typhoide, ni kusema kuko kanuni za usafi zenye alivu.
Kwa lugha nyingine ni haya kwa Mkristo wene natangazia watu aseme mimi nagonjwa fievre typhoide. Ni vitu ya haya. Ni kusema pamoja na Ukristo yako ulikula embe yenye haukusukula. Ulikula chakula bila kunawa mikono. Ulikunywa maji yenye hauangalie kama ni ya mzuri wala ya uchafu. Mtu akikwambia anagonjwa fievre typhoide, unamchekea kwanza kidogo. Unamchekea kisha unamwambia pole sana. Mikono michafu, fievre typhoide, kolera. Na magonjwa haya yanazoea kuya huku kwetu wakati maembe zinakomala, kama ni msimu wa kuvuna maembe. Batu bana ulishakaona basenye wako nasukulia mo maembe. Bangapi walishakaona basenye wako nasukulia mo maembe? Unaona maji iko saa mugezi. Bako na sukula sukula mle wanatia pembeni. Kisha na wewe unakuya unakamata ile embe unaanza kukula. Kolera, fievre typhoide. Mkristo hapashwe, na hapa tunasisitiza, Mkristo hapashwe gonjwa magonjwa ya mikono michafu. Mkristo anapashwa kuwa msirimu. Mkristo ni mtu ambaye anapashwa kuwa msirimu. Kama anasema tunao mikono, Mkristo anakuwa wa kwanza kunao mikono. Kama wanasema ukitoka msoko mbele ya kunyonyesha mtoto unanao kwanza mikono. Mbele ya kwanza kupiga chakula unanao kwanza mikono. Mkristo ndiye anapashwa heshimia zile maprincipe zote za santé. Lakini kama mkanisa utasikia mtu aligonjwa fievre typhoide, bo tunaweza enda muangalia juu tu asiseme hatukumwangalia, lakini na tuko namchekea. Alikunywa mai ya uchafu, alikula chakula bila kuiswanye. Magonjwa ya mikono michafu. Hata Waisraeli katika kutime zao, boye Mungu alikuwa amewaambia kama mbele ya kukula chakula bananawa mikono mpaka umu. Haleluya. Bangapi walishaka nao mikono mpaka umu mkude mbele bakule chakula? Nikisema Waisraeli walikuwa na heshimia afya zao, walikuwa na heshimia usafi, hygiene. Na ile haiko mtu mwenye alisimamaka akawatangazia, ni Mungu ndiye alikuwa anawapatia zile sheria zote. Ni kusema Mungu anaweza kuagiza mtu kunawa mikono mbele ya kukula chakula. Lakini wewe unajipermettre kukula bila kunawa mikono, unagonjwa magonjwa ya mikono michafu. Tufanye nini? Tufanye nini ili tuzuie magonjwa ya mikono michafu? Kitu cha kwanza ni kunawa mikono na sabuni mbele ya kula, mbele ya kuanza kutayarisha chakula, wakati unapotoka mu toilette na wakati unamaliza kubadilisha mtoto manguo. Kwa wengine wanamalizaka kubadilisha mtoto manguo, ashajikoyolea, alishajinyambia. Bo wanasema kwa sababu iko mama, bo anaweza kula tana mavi ya mtoto. Mlishakaona ba mama ba vile. Sasa ile ni uchafu. Tumbu yo haijue kama ile ni mavi ya mtoto wako, yeye naijua tu ni uchafu. Unapomaliza kufanya kazi za aina ya vile, hakikisha kwamba unanawa mikono. Wakati unamaliza kugusa uchafu, hakikisha kwamba unanawa mikono. Kitu kingine cha kufanya ni kuweka makucha yako ya vidole safi na uhakikishe kwamba umezikata. Sipendi niulize wangapi wenye hawayakata makucha yao. Lakini makucha, unaona mtu yuko na makucha iko sawa Sijui iko sawa nini tuseme. Sasa na mimi najiulizaka bale watu wanakulaka bale watu wanaendaka mu toilette namna gani? Hawezi kujiuliza ile kitu. Bale batu banaendaka mu toilette namna gani? Ujiulize bale batu, uko na mtoto wako wa kidogo uko na munawisha, ule mtu anaweza kumtawaza namna gani? Kuna wakati ukiweka makucha na buchafu inaingia kwa wingi mwa zile makucha, buchafu ikiingia kwa wingi mwa zile makucha, na unaweza kunawa mikono kuyulu, kumbe mule mundani haukutosha buchafu. Kitu kingine ni kukunywa maji safi. Kukunywa maji safi. Maji haiko safi juu tu unasikia wako nalalamika maji safi, maji safi. Ile haina garantia ya kukwambia kama maji imekuwa safi. Safisha maji yako mwenyewe. Kuko benye banauza hii ma eau mineral, bengine banauza tu mayao ya kawaida wanaitokotesha. Lakini useme ase mimi nakunywaka kila kitu. Hakikisha kwamba unakunywa maji safi na uweke mazingira ya pale nyumbani kuwa safi, iwe ni nyumbani iwe ni kazini. Hakikisha kwamba mazingira yako unayasafisha, kwa sababu wakati aussi longtemps buchafu iko un peu partout, buchafu iko kukiti, buchafu iko sijue wapi, donc kila kwenye utagusa huko buchafu, hautaepukana. Utakia shtuka ushagusa uchafu na ushagusa mchakula. Hakikisha unaheshimia kanuni za afya. Kwa kumaliza tuseme hivi, ili mtu amalize magonjwa ya mikono michafu, hiyo haiko kusema ifo ukwe tajiri wala ukwe maskini wala ukwe na mwaye ya kutunziwa ku generale. Hapana, ni juste ukamata ule umageste budogo budogo, sasa vile kunawa mikono, na utashangaa unatia soro bine pale watu wanao mikono, mtu anakuya anakatala hata nao. Unajua bashemasi wanaonaka vitu ya mingi. Na mimi mtu kuya nao anasema sichafuki. Ule ule mwanasema hachafuke, sali fika kwa ile mlango pale alisukuma mlango. Esko na yoa nani mwaligusa kwa ile mlango mbele yako? Inawezekana alikuwa anatoka mtoilette na hakunawa mikono. Anagusa kumlango naona ukiwa unaigusa. Kisha huko naangalia uchafu hivi kumkono. Huko nawaza buchafu ifo ionekane kwa macho, hapana. Buchafu kuko yenyeko iko microscopic ambayo haiwezi kuonekana kwa macho, na vile vile kwa yenyeko macroscopic yenye inaweza kuonekana kwa macho, lakini hakikisha unanao. Fanya ule umajeste. Kunawa mikono haikukute kitu. Kunawa mikono haikulombe kitu, haikulombe ukwe tajiri wala ukwe maskini. Kukata makucha haikulombe ukwe tajiri wala maskini. Hata kama hauna makuta za kuuza kupongle ya 500 francs, unaweza kukata makucha na wembe ya 100 francs. Unaweza hata kukata makucha na meno. Nione wangapi walishaka kata makucha na meno humu. Inawezekana. Donc hauna kisingizio aseme mie nilikosa bienda katisha mo makucha. Fanya ule umajeste budogo budogo. Kunywa maji safi. Maji safi. Kuko wenye hawawezi kuuza ile maji tulisema eau mineral, hizi yenye maisha filtre mzuri. Tokotesha ile yako kama ni ya Kizola, kama ni ya robinet, tokotesha hayo ikuwe safi. Na kama unaheshimia ule umaregle budogo budogo, utaepukana na magonjwa ya mikono michafu. Mungu awabariki sana.
MAM Média, la voix qui informe le monde.